Amani iwe juu yenu. Karibuni tena kwenye channel yetu Boss Nyaw Online TV. Karibuni kwa tiba tofauti, na leo tumewaandalia somo zuri, ila tafadhali usifanye haraka, angalia mwanzo mpaka mwisho ili mengi yasije kupita kwa wale wenye kuhitajia tiba mbalimbali. Basi katika video hii namba zitapatikana, maana mtaalamu wetu anatibu ndani ya nchi na nje ya nchi. Karibuni, somo letu leo ni hili.
Aya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena kwa channel hii Boss Nyaw Online TV. Tafadhali kama wewe ni mgeni mpya, subscribe na kulike, share na wengine wapate kujifunza. Na kama tayari ushasubscribe mara moja inatosha, share na wengine wapate kujifunza vile vile. Naam. Heading yetu leo tunazungumzia IJUE SIKU YA JUMAMOSI na watu wabaya na wachawi na washirikina wanavyoitumia siku hii. Naam. Ndugu yangu, usisite kwa yule mwenye kuhitajia tiba mbalimbali. Namba zetu za simu kama zinavyopita hapo mbele, chukua na utupigie, ima kwa ushauri, ima kwa tiba. Tunatibu ndani ya nchi na nje ya nchi, tunapatikana Zanzibar. Naam, karibu kwenye video hii ya kipekee kabisa. Leo naenda kukufunulia siri kubwa sana ambayo wengi hawajawahi kuambiwa, na kama umeshaambiwa umeambiwa kwa wengine, na mimi nakueleza kwa wengine ninavyojua kwa kadiri ya elimu nilivyosoma kwenye vitabu mbalimbali na kuelezwa na mashehe mbalimbali ya basi, na mimi nimeona sio mbaya kukujuza ili na wewe mwenzangu upate kufahamu kile nilichokuwa nacho mimi kidogo. Najua mnafahamu mengi, lakini huenda nikazungumzia kigeni ambacho huna moyoni mwako. Ndiyo siku ambayo wengi huchukulia kuwa ya kawaida, siku ya Jumamosi, lakini kwa wachawi na majini wa giza, hii ni siku ya vita, siku ya uchafu, siku ya kutenganisha, kuvunja na kuharibu. Ni siku ambayo watu wengi wanaporomoka pasipo kujua sababu nini kilichowafanya hivyo. Hata wakishatahamaki, muda umepita, maharibiko yashakuwa mengi, ndio mtu anafahamu aka, kumbe ilikuwa jambo fulani bwana. Ndugu yangu, uchawi upo. Narejea tena kauli hii, Bwana Mtume alirogwa, akafanyiwa uchawi, akatupiwa ndani ya kisima. Ndugu yangu, sembuse mimi na wewe tuna nini tusifanyiwe hivyo? Tunaleta video hizi just ni kuelimishana na kuzinduana na tuwe makini. Uislamu ndo kila kitu, na ndio maana tunatakiwa tunapoingia msikitini, tunapotoka nyumbani, tunapokwenda kazini, tuwe tunafanya dua mbalimbali, kwa maana tunajikinga na vitu tofauti tofauti kupitia dua. Qul a'udhu birabbil falaq, hii inazungumzia kwenye masuala ya mahasidi. Hasidi hana sababu. Kwa hiyo unapokuwa unaposoma dua maalumu baada ya kutoka nyumbani kwenda kazini kwenda wapi, kila hatua ina maana unajilinda. Ina maana haya yote yameonekana mwanzo. Ndugu yangu, na kuelezea haya sasa uweze kuyatambua. Siku ya Jumamosi ni siku ya vita, wachawi wengi huitumilia kwa kufanya mambo yao ya kichawi na kuvuruga watu. Naam, tunaendelea kufungua milango ya giza. Wachawi huamini kuwa milango ya ulimwengu wa roho huwa wazi zaidi siku ya Jumamosi. Majini wachafu hutoka na kuanza kazi zao, hutumwa na waganga wa kienyeji, wagiza wenye chuki na watu wabaya wenye roho mbaya. Wachawi wanavyotumia siku hii, mtu anatenganishwa na kazi yake ghafla, bosi anakuchukia, unaambiwa hufai, toka kazini, hueleweki, na hali ya kuwa ukifikiria hakuna bosi anayekusifia kipindi cha nyuma kama ni huyo, lakini ghafla tu anakueleza maneno haya na kukufukuza kazini. Kila kazi unayokwenda hudumu nayo kwa muda huo, kwa kipindi hicho, tangu kuanza mauzauza, ndoa zinavunjika, mahusiano yanakatika, mke anamchukia mume na mume anamchukia mkewe. Biashara zinaanguka, wateja wanakukimbia, biashara inasuasua, mara leo inakwenda, mara leo haiendi. Mwisho wa siku unaona mambo hayaeleweki, unauza sana, unaangalia kwenye drawer empty, hakuna jambo. Ndugu yangu, Mtu anaondolewa kwenye mafanikio, anaona hawezi tena kufanya kazi yoyote, hawezi tena kuishi katika hii dunia, kila analolifanya haliendi. Mahusiano ya familia yanavunjika, watoto hawamsikilizi mzee. Ikiwa umefanyiwa uchawi wa kwamba wazee, yani kwamba watoto wako wasikusikilize kwa lolote, yani uharibikiwe watoto wako wasikusikilize kwa lolote, basi wachawi hutumia fursa hii kukutenganisha na watoto wako, iwe ni vitu tofauti. Jamani, hakuna kitu kizuri kama ni familia yako mwenyewe, watoto wako unawajali na wao wakujali, unasikia faraja ya watoto. Lakini leo unakuwa na watoto watukutu waliotupitiliza, hawasikii hili wala lile, ili mradi inakuwa ni mitihani kwa upande wa mzee huyo. Ina maana anachanganyikiwa kwa mengi. Ndugu yangu, ina maana tayari kuna uchawi fulani uliofanywa kwamba mazingira wewe kutenganishwa na wale watoto, kwamba usiwalee katika maadili mema wala wasikutii, ili wakulie katika mazingira mabaya ya hali ya mtafaruku tafaruku. Na familia nyingi unakuta malezi kama haya yanakuwepo, na mara nyingi inakuwa wakati mwingine hulka za wazee, wakati mwingine inakuwa inachangiwa na mazingira kama haya ya kishirikina. Rafiki wa karibu anakusaliti pasipo na sababu, si mmoja wala wawili wala watatu, ni wengi tu wanakukimbia. Wachawi hutengeneza mazingira haya kwa kutumia majini wa kafara, huchinja wanyama tofauti tofauti, kwa mfano kuku na wengine, hupeleka vitu vya mtu makaburini ama msituni ama kwenye njia panda ama njia panda ama karoni ama majalalani. Hutumia sana katika mazingira hayo kuweza kuharibia watu maisha yao na kuwapachikiza mashaka na kuwafanyia kila hila. Uchawi wa kuchanganya. Sehemu ya tatu kwa mtizamo. Uchawi wa kuchanganya akili ya maarifa na kificho cha kiroho. Jumamosi pia ni siku ya mtu kuchanganyikiwa. Wanaweza kuitumikia kwa kumchanganya mtu ufahamu wake. Unaamka hujielewi, uelewe masomo yako unapokuwa shuleni ama chuoni, madrasa, kazi haziendi, au maisha mtu anakuwa kama mwendawazimu fulani hivi. Wengine roho zao huchukuliwa kimaficho, yaani wanaonekana kama wamekufa ilhali bado wako hai, wanaishi lakini hawatambuliki. Watu wanalia, wazee, ndugu, jamaa na marafiki, tayari fulani tunamzika hivi, fulani hivi kashatutoka, kumbe wala tumewekewa mgogo, tumewekewa mgomba, tumewekewa mnyama, lakini watu husika wamemchukua. Tuwe makini. Mtu anapigwa upepo wa giza, anatembea lakini watu hawamuoni, hasa wale wenye nyota kali wanapigwa na giza la kichawi. Jumamosi na maslahi ya maisha. Wachawi hutumia Jumamosi kuvuruga kabisa maslahi ya mtu. Kila mpango wa maendeleo unavunjika. Mtu anaanza kazi mpya lakini haimalizi, anaanzisha kazi nyingine ama mahusiano mengine, lakini pia hayadumu. Lakini vile vile anaanzisha biashara lakini inakufa. Hii yote ni kwa sababu nguvu za kichawi zinazotumika Jumamosi zinatenganisha mtu na mwelekeo wa mafanikio. Na kusudia watu wabaya, washirikina na majini wabaya na wachawi hushirikiana kufanya hivyo, kuwatendea walimwengu. Watu wanapoteza fursa, wanachukiwa bila sababu, wanakosa msaada hata pale wanapokuwa wakitegemea kitu. Maisha yao yanakuwa kama mzigo, mzigo wa mateso wa kuchosha. Hii ni kazi ya Jumamosi watu wanavyoitumilia. Ndugu yangu, ni vizuri kujikita katika ibada, nyiradi mbalimbali katika mizunguko yetu ya kimaisha, kama vile dini inavyotuelekeza kwamba tutumie miradi na dua mbalimbali katika mazingira yetu tofauti tofauti, katika harakati zetu za maisha. Dua zetu za kila siku ni muhimu kuzingatia. Ukizingatia hayo, basi haya siamini kama anaweza kukufika. Wachawi wanajiandaa kwa Jumamosi. Wachawi huanza maandalizi siku ya mfano Jumatano, Alhamis. Hutafuta vitu vya mtu, nguo, nywele, picha, jina au hata alama ya miguu. Hupika uchawi kwa muda, kisha Jumamosi hutekeleza ubaya huo.
Hutumia sayari sana mazingira ya kiroho nyakati kama vile mfano Zuhura, Utori, kama Zuhal, Mushtara, Mirihi kufanya kazi zao kwa mafanikio. Vile vile madhara kimwili, akili na kiroho. Mwili unapoanza kupata matatizo haya, unapooza sehemu fulani katika mwili, unashindwa kulala vyema au kuamka ukiwa umechoka sana. Akili unasahau mambo muhimu, mambo ya kipuuzi yote yamo kichwani, lakini yale muhimu unakuwa unasahau mara kwa mara, huwezi kujifunza, una hasira nyingi za mara kwa mara. Roho unapoteza imani, unajiona hufai, unaota ndoto mbaya usiku wa kuamkia Jumamosi. Jumamosi hiyo inakuwa unapata mitihani tofauti tofauti, wewe mwenyewe unajiuliza, mbona leo siku hii iko hivi? Basi ujue inakuhusu hii mada, ndugu yangu. Uwe makini katika hilo, sio kwamba unajiuliza tu, ulifanyie kazi, kwa sababu Jumamosi watu wabaya huitumilia kuwafanyia watu vitimbi mbalimbali. Ndugu yangu, nahisi tumalizie hapa. Nimekuja kuielezea siku ya Jumamosi kwa uchache, washirikina na wachawi jinsi wanavyoitumia siku hii, ila nitaandaa video nyingine inayofuata, tutajadili kwa undani dalili za mtu aliyofanyiwa uchawi huu wa Jumamosi. Ni dalili zipi na zipi ambazo mtu huyo huenda amefanyiwa kupitia siku ya Jumamosi. Basi video inayofuata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuja kuielezea. Ndugu yangu, kama hii video imekugusa, weka comment katika chini ya hii video. Vile vile kwa wale wenye shida mbalimbali, usiache kunitafuta. Namba za simu hizi hapo, nitafute kwa WhatsApp au nipigie moja kwa moja. Ndugu yangu, vile vile tutakuja kuelezea jinsi ya kujua kama nyota yako imefungwa, jinsi ya kugundua kama roho yako imechukuliwa, yani nafsi ile ya kivuli, namna kujinasua kutoka kwenye mtego wa wachawi wa siku hii. Utakuja zungumzia zaidi ila tiba sahihi za asili kisufi na kiroho kutoka kwa Maalim Yusuf hapa, zote zinapatikana. Jumamosi, hitimisho langu. Hitimisho langu na wito kwa jamii. Jumamosi sio siku ya kawaida, ni siku ya tahadhari kwa wale watu wanaotumia siku hii kwa ubaya. Usiamke bila kinga, usiache ipite bila kusafisha njia zako za maisha. Omba, osha nyumba yako kwa maji ya dawa na kusomea sura mbalimbali. Oga maji ya kuondoa nuksi, linda nafsi yako. Na kama tayari umeingia kwenye mtego huu unahisi, usisite kunitafuta kwenye namba zangu za simu hizi hapo. Ndugu yangu, mwisho wa video huu ni mwanzo wa video nyingine. Asante.
Allah.